Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wenye wivu wataisha lini bwana?
Hawakosekanaji katika maisha. Ogopa sana. Yaani mtu anaamua tu, yani kwa kuchafua tu, mtu anaamua kuongea lolote tu imradi tu akukere.
Sasa kuna mtu hapa amekuja kucomment comment mbovu kweli kwa Tanasha Donna Oketch, na Wakenya hapa hawajamwacha salama bwana. Wamemshambulia kweli kweli. Nadhani huyu angekuwa kwa Zari tayari block ilikuwa inamuhusu.
Ilikuwa na muhusu, lakini Tanasha kwa sababu ni mdada fulani ambaye ana moyo wa huruma. Labda ni wao anapiga block, lakini hatujawahi kuona mtu analalamika kwamba mimi Tanasha kanipiga block si ni nini?
Kimya kimya. Kwamba Tanasha kanipiga
Hapana, ila Hamisa kidogo nazisikia sikia siku hizi. Si Hamisa mbali ni block kwa sababu gani, vitu kama vile Zari.
Hamisa naye ameweza kupiga
Ya, mtu ukimzingua unapigwa pini. Wema Sepetu ndo alisema yule, kuna siku moja jamaa moja alimzingua akasema kwamba hivi, nilikuwa nataka nikublock lakini wewe utakosa vitu vingi sana kwa sababu ni follow mimi ili uweze kupata vitu vyangu, upate vitu kutoka kwangu. Na sasa hata kwa nimekuonea, ngoja nikuache. Kidogo wao wanakuwa na mioyo ya huruma. Unaamua tu kumwacha. Sasa hata kama hawezi akakuacha.
Zari Zari hata kama hujamsema kwenye page yake, anakufuata huko huko anakupiga block.
Anakuambia bora baki na watu hata 20 au 1000 ambao wanampenda, wenye upendo wa kweli, sio wanakuwa na watu 100,000 afu feki 999,000.
wanampenda
Kwa hiyo inabidi utafute utaratibu wa kuwapunguza ili ubaki na wale watu ambao wao kweli wanakuwa wanamaanisha kwako, wenye upendo wa kweli. Sometimes kutoa kupunguza punguza vitu kama hivi ni kawaida sana. Kawaida kabisa.
Ili comment chafu zisipatikane sana.
Hata
Hasa kama Diva akisema kwamba waondoe watu wote ambao wanamsema vibaya inakuwaje?
Diva si anaishiwa watu sasa. Maana Diva Watu wako na, yani akipost kitu lazima watu wanakuwa wanamuongea si ni nini, ni yani asilimia kubwa, lakini bado atakuwa atabaki na watu ambao wanampenda, wenye upendo wa dhati ya.
zake zote. Okay.
Kwa hiyo watu kiwaondoa watabaki tu watu wengine.
Sasa Tanasha hapa bwana, yeye amekuja tu na kuposti picha yake kama ambavyo tumekuambia kwenye content ambayo imepita, alafu na kusema kwamba alikuwa anashukuru tu kuhusiana na yake kwenda sawa.
Na party yake.
Kwamba what a party. Oh, anasema kwamba my oh my, huge thanks to everyone that pulled up. You all don't know how much it meant to me. We pulled it off. It was a success. The energy was really, support was amazing. Nawapenda sana. So ndo kitu ambacho Tanasha ameweza kukiandika. Sasa kuna huyu jamaa anaitwa Shobdi.
Shobdi.
Anaitwa Nshobdi. Yeye amekuja kusema kwamba umeishiwa kibibi cha Kenya wewe.
Kwamba umeshaishiwa kibibi cha Kenya.
kibibi
Mtoto wa miaka 25 unamuita bibi kweli? Watu wengi watafikiri jamani, mtoto miaka 25 bado mbichi.
Hata 26 hajafikisha.
Hata 26 bado, hadi mwakani Mwenyezi Mungu akisaidia 2021 mwezi wa 7 tarehe 7 ndo anafikisha miaka 26. Alafu leo unamuita bibi.
Kweli?
Mrembo kama huyu bado mdogo hivi, au ndo hawaaminiki kwamba sitaki sema miaka yake, anaonyesha kama anazingua.
Sasa baada ya kusema hivyo, kwa kweli wamemshambulia sana. Huyu hapa anasema kwamba nyongwa, wivu ni mbaya sana. Sasa kwamba mbona unamfuatilia sana wewe? Sasa kwamba kakufie huko, shetani mkubwa wewe. Ni watu kwamba anasema kwamba shetani mkubwa wewe. Huyu Tanasha ni wetu and we love her so much, so simfuatilie.
Mwache na maisha yake. Wako serious sana. Of course, yani ni mtu yeyote. Unajua kwa mfano kama amekuja tu kama hapo amekuja aka comment hivyo. Hivyo yani maana yake kama vile anamchokoza. Lakini Tanasha kwa sababu huwa jibizani, inabidi mashabiki zake sawa wasimame kumtetea Tanasha ya. Kwa maana hapo mjitokeza wengi kumtetea, wanamwambia nini, wivu mbaya.
Umeingia sawa kwamba ng'ombe mwitu wewe. Kuna ng'ombe mwitu?
Yale si unaona kuna mnyama fulani anafanana na ng'ombe yale. Itakuwa ni ng'ombe mwitu. Huwa haitwi ng'ombe, ana nini inaitwa nini? Yale ambayo yanafanana na ng'ombe yale, mnyama fulani meusi hivi.
Buffalo.
Hatari sana, nyumbu. Nyumbu zinafanana na ng'ombe. Tuendelee.
Huyu mwingine anasema kwamba we are proud of being Kenya. Takataka wewe. Nenda zako huko, simsumbue Tanasha.
Tanasha wetu. Takataka wewe. Ni hatari.
Acha kabisa. Yani hii sasa huyu sasa angejichanganya aka comment hivi kwa Zari.
Mashabiki zake kwanza. Yaani Zari hata kama sipoongea kitu chochote bado ana mashabiki wengi. Nakumbuka kuna jana kuna Yule jamaa ambaye alicomment ikaonekana comment yake haieleweki, imemtukana Zari, imemtukana Hamisa.
Au imemtukana Hamisa. Watu wakasema huyu moja kwa moja huyu Huyu ni Zari huyu.
Akamtukana bosi wao. Alijitahidi kujitetea lakini bado ulimwandama. Wanamwambia, anarudia tena kuandika, anarudia bana, mimi sijamuongelea huyu, mimi nimemuongelea mtu fulani. Mbona mnatafasiri? Yani mimi ninavyojua, mimi ninavyompenda Zari, tafuta tena lini mtukane Zari za Busedi? Haiwezekani hicho kitu, hakiwezekani hata siku moja. Lakini watu wakawa hawaelewi kipindi.
Watu wanamwambia hapana.
Mwambia hapana, wewe tunajua umemtukana huyu. Unaona, lakini ndio hivyo ameshaisha sasa hivi nini? Maisha sio alimpiga pini, sio alifanyeje, hatujui.
Ila jana.
Wenda Zari ashamchezeshea pini vya kutosha. Sasa hivi hapatikani kabisa, yuko Inaweza wenda, inawezekana ameshapigwa sasa hivi.
Alikuwa amempiga bro kwa kweli.
Unajua ni huwa na dogo yule mdada. Kwa hiyo huyu hapa shabiki angekuwa kule, ingekuwa ni moto. Huku sema tu ni mashabiki kama vile wachache hivi.
Lakini mimi najiuliza, Tanasha na mashabiki wengi, lakini mimi najiuliza, yani kwa nini mtu mpaka unamsema vibaya mwenzako?
Si kawaida tu, ni akili ya mtu, huwezi, yani akili ya mtu kuimanage ni kazi sana. Upewe kwamba wa control watu, ndio maana mtu naomba kwamba unapokuwa kiongozi kubaliana na yote.
Au unamkuta yeye ni shabiki wa mtu mwingine.
Yani maana yake, yani huwezi kumlazimisha. Unapokuwa unaongoza kundi la watu, kubali kwamba mimi naongoza, kuna vichaa, kuna vuta bangi, kuna wenye akili, kuna ni kila mtu yani. Kwa hata kama ukiwa na wewe ni msanii, una followers wako wale kama milioni 10 au milioni 2, usitegemee wale wote ni wazima. Kuna wengine vichaa mle, kuna watu washaga, yani washaga teguka, yani kuna kwa mtu atajisikia aongee chochote tu yani kwamba huyu yuko hivi na hivi, anakupondea. Kwa hiyo inabidi wewe ujue jinsi ya kuishi na wale watu. Kwamba hapa kinijibu hivi mimi kulingana na nafasi yangu, kwa sababu mimi najua wote walionifuata mimi, walionifollow wanataka kuangalia taarifa zangu, sio kwamba wote wananipenda. Kuna wengine wananichukia, wanataka nione wanafanya nini afu wapate pa kuongelea. Kwa hiyo inabidi uwe una balance shobo wewe msika sasa, yani wewe kama ni msanii inabidi kwamba kunijibu hivi usipanic, tulia. Yani sema fresh, kwa sababu watu wote hakuna mtu ambaye wote waliokamilika. Kuna wenye mapungufu kama haya. Kwa hiyo inabidi unamwacha anajitawala uwanjani wake. Ukisema anza kujibizana nao ndio unajikuta sasa unawapa uwanja tena watu wengine wanajitokeza, wale ambao wenye jamii ile. Unaona?
Kuna dada anajibizana nao Diva.
Diva, kuna Diva, kuna kina Fahyvanny ambao yani yeye akiambiwa hivi anakuja anajibu pale pale. Kuna pia kina nani Wema pia siku hizi anajitahidi kuwajibu. Ni wapo tu ambao yani akiona mtu kazingua anamjibu. Lakini kuna pia watu wengine ambao anatukana lakini kakaushia, kama kina Mondi. Yani Mondi ukimwona kakujibu basi umemkera. Kama yule jamaa niona ile siku ile aliweza kujibu Kwa Esma.
Kwa Esma kule.
Yule alijibiwa na watu wakasema hivi, kweli huyu ni Mondi kweli kamjibu huyu au akaunti anaimiliki mtu mwingine? Lakini ilikuwa ni yeye, kwa sababu mtu anaona kama huyu kavuka mipaka, acha nimjibu tu siku moja moja, sio mbaya. Anakujibu kweli, anakutungua.
Okay.
Umeona?
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Bye.